Leo nataka tuone aina 12 za wanawake ambao watafanya maisha yako kuwa ni magumu sana. Unajua kila mtu hapa ulimwenguni ameumbwa na sifa tofauti tofauti. Kuna wengine wameumbwa na tabia za kuridhisha na wengine wameumbwa na tabia ambazo hazifurahishi. Hii pia inajitokeza katika wanawake. Na katika mahusiano utapata kuwa mwanamke, utakuta labda wanawake wanakuwa na tabia ambazo aidha zinazowapendezesha wanaume wao ama zinawachukiza. Sawa. Sasa tutaangalia tabia za wanawake. Tumekuja na orodha ya wanawake ambao kama mwanaume unafaa kuwa chonjo na kwani watafanya maisha yako ya mahusiano kuwa ya balaa. Labda saa hizi uko katika mahusiano ya muda mrefu na mpenzi wako, ama saa hizi uko mbioni unatafuta kuwa macho na aina hii ya wanawake ambao wanaweza kukuharibia ama kukuletea shida katika mahusiano yako na hapo baadaye. Sasa aina ya kwanza ya mwanamke ambaye ukiwa naye unaweza akasababisha maisha yako ya kuwa magumu. Huyu ni aina mwanamke ambaye anakupenda kiasi cha kuwa hawezi kufanya jambo lolote bila kukuhusisha wewe. Aina hii ya mwanamke ni yule ambaye amekuwa amezama na penzi lako kiasi cha kuwa hakupi nafasi ya kupumua. Kila kitu atakachofanya lazima uwe karibu na yeye. Hii ni poa kwa mahusiano, lakini itafika mahali fulani ambapo utachoshwa na tabia zake haraka, na pia yeye kama mwanamke atakuwa na mawazo finyu, kwani kila wakati anapokumbana na jambo fulani hawezi kulitambua bila kukuhusisha. Basi mwanamke wa pili ni mwanamke anayepagawa kimapenzi. Nani hapendi mwanamke anayempenda kupindukia? Kila mtu angekuwa na mwanamke wa aina hii, wanaume wangekuwa na furaha milele. Lakini kulingana na utafiti ni kuwa aina hii ya mwanamke ni miongoni mwa wanawake wabaya kabisa ambao wanaweza kufanya maisha yako kuwa ya tabu. Mwanamke kama huyu ungempenda siku za kwanza, lakini tatizo ni kuwa kadri siku zinavyopita mnapokuwa pamoja utagundua tatizo fulani. Mwanamke aina hii hangependa ufanye chochote bila yeye kuwa karibu yako. Hii ina maana kila mahali unapoenda lazima akuandame. Aidha ukiwa na marafiki zako vilabuni, uwanjani na sehemu tofauti tofauti. Yani kifupi, kila uendapo anataka awe hapo hapo ili akuangalie na akupende zaidi. Je, mwanamke wa design hii utawezana naye? Tabia ya tatu ni mwanamke mtumiaji, yani mwanamke ambaye anapenda kutumia. Kuna aina wanawake ambao wanakuona wewe kama mwanaume mzuri ili wakutumie kama chambo kufanikisha kimaisha. Unaweza kuwa mwanamume ambaye unaunganisha na watu wengi, ama anaweza kuwa mwanaume ambaye unapendwa na wengi. Wanawake aina hii ataona kuwa akiwa karibu na wewe nakimaanisha atakuwa na nafasi rahisi kwake kupata connection na marafiki zako kwa urahisi. Hii inamaanisha kuwa pindi mwanamke akifanikiwa kupata kile ambacho amekuwa akikitafuta bila kupoteza wakati, anakutema na kuachana na kukuacha kwenye giza. Mwanamke namba 4 ni mwanamke asiyeomba msamaha. Huyu ni aina mwanamke ambaye hawezi kuomba msamaha kwa jambo lolote ambalo amefanya, hata kama ni la makosa kiasi gani. Anaweza kuomba msamaha kwa shingo pande, ama aamue kunyamaza kimya tu kwa jambo alilolifanya la kukukwaza ama kukuudhi. Sawa, kwanza ni kuwa aina hii ya mwanamke anaogopwa sana, kwani mtu ambaye hakubali makosa yake si mtu mzuri wa kuishi naye hata mara moja. Mwanamke namba 5 ni mwanamke mlalamishi. Huyu ni aina ya mwanamke ambaye nyakati zote hulalamika kuhusu hili na lile, yaani kwake hakuna jambo zuri ambalo limemshawishi, limeshawahi kufanyika. Aidha atakuwa akilalamika kuhusu marafiki zake, maisha yake ya kila siku, mambo mengi sana. Yaani yeye siku zote hana amani. Aina hii ya mwanamke hafai kabisa, kwani ulalamishi wake wa kila siku unakuchosha kwa haraka sana. Mwanamke namba 6 ni mwanamke asiyejielewa.
I say, huyu ni mwanamke ambaye haelewi anachokitaka maishani. Wakati wote yeye atakuwa anahangaika na uchunguzi wake na hajiamini na chochote ambacho anachagua. Aina hii ya mwanamke achana nayo, kwa sababu wewe pia inamaanisha hayuko 100% kama aendelee kuwa na wanawe au la. Aina hii ya mwanamke mara nyingi huwa na wanaume wengi na ni rahisi kwake kuendelea kinyume, kuendelea kinyume kimapenzi, kukuendea kinyume kimapenzi. So kama wewe una mahusiano na mwanamke aina hii, aidha uachane naye faster ama akuache wewe wa kwanza. Mwanamke namba 7 ni mwanamke anayetawala na kutotosheka. Hii ni aina mwanamke ambaye anatarajia makuu kila wakati na hatosheki kila alichonacho. Anapenda kutawala na kila kitu anataka kifanywe vile ambavyo anavyotaka yeye. Sawa, najua wanawake wanapenda wanaume ambao ni gentlemen, lakini baada ya muda mfupi utakuta kugundua kwamba aina hii ya wanawake watakufanya uwe ni bwege. Mwanamke namba 8 ni mwanamke mwenye maoni ya ukashifu muda wote. Kuwa na maoni na kukashifu si jambo baya, kwani kukosoa mambo katika mahusiano ni jambo zuri katika maisha, lakini usizidishe. Aina hii ya mwanamke ana ukashifu kupita kiasi ni wale ambao wakisema jambo fulani basi litabaki hilo hilo na hata ufanyeje hawezi kugeuka. Aina hii ya wanawake watafanya maisha yako kuwa balaa, kwani wakisema jambo fulani bila hata kufikiria mwenza wao ama kupima aina ya jambo lenyewe ama kujua je lina faida gani na lina hasara gani. Mwanamke namba 9 ni mwanamke, sisi tunasemaga tunapenda kuita nusa nusa, wanawake wanaoitwa nusa nusa. Aina hii ya mwanamke ni yule ambaye haipiti siku bila kukuchunguza. Kila wakati anapopata mwanya anajaribu kukuchunguza miondoko yako. Unaweza kuwa ni mwaminifu kwake, lakini yeye bila kutosheka lazima akuchunguze chunguze. Mara angalie simu yako, atake kujua umetoka wapi, umeenda wapi, jana ulivaa nguo gani. Anauliza maswali marafiki zako kuhusu wewe. Sawa, aina hii ya wanawake muogope sana, kwani pia yeye haaminiki. Kila anachofanya yeye anashuku pia na wewe unafanya. Hivyo mara nyingi ukiona mwanamke anashindwa kukuamini kwa uhusiano, inamaanisha kuwa pia yeye ana hilo tatizo. Kwa hiyo ukiona mwanamke wako ana hizo tabia, achana naye mara moja. Mwanamke wa 10 ni mwanamke ambaye asiyekuwa na maono. Aina hii ya mwanamke inafanana karibu na ile asiyejielewa, lakini hii ni kuwa mwanamke aina hii hana maoni kuhusu yeye mwenyewe. Ukimuuliza kitu chochote anakuambia kuwa hajui ama hana mtazamo wowote kuhusu jambo lolote. Mwanamke huyu anaweza kuonekana ni mwanamke mzuri mara ya kwanza kwa sababu hawezi kukupinga na chochote anachokisema, lakini pindi muda unaposogea utaona kuwa ataanza kuwa ni mzigo kwako. Aina hii ya mwanamke iogope sana, kwa sababu anaweza kuwa anafanya hivyo makusudi huku akikuwekea mtego ama ana malengo yake binafsi kutoka kwako. Mwanamke asiyetoa maoni kuhusu chochote unachokisema, muogope sana mwanamke wa aina hiyo. Basi mwanamke wa 11 ni mcheza ndondi. Aina hii ya mwanamke ambaye anakasirika kwa haraka na akichukizwa na chochote kile ambacho kinakuja kwa akili yake ni vita. Aina hii ya mwanamke sitaigusia sababu kila mtu anajua matokeo yake. Mwanamke wa 12 ni mwanamke mtoto wa mama. Aina hii ya mwanamke ni yule ambaye hatofanya chochote bila kuingiza wazazi wake katika maongezi yake. Aina hii ya wanawake ni mbaya kwa sababu mwanamke aina hii hata ufanye nini lazima aingize wazazi wake ndani yake. Hii inamaanisha kuwa hawezi kudhamini maoni yako kabla ya kuwauliza wazazi wake. Basi hizo ni baadhi ya tabia za wanawake ambazo wanaume yoyote anafaa kuwa chonjo, kwani mwishowe wanaweza kuleta tabu ambazo zitakuwa ni vigumu kutatua. Tukutane tena katika makala inayofuata. Bye bye.